Katibu wa Wizara ya Kilimo Kipronoh Ronoh ameagiza Bodi ya Nafaka na Mazao nchini NCPB kusitisha usambazaji wa bidhaa wa baadhi ya mbolea chini ya mpango wa ruzuku ya serikali kwa wakulima. Katika barua kwa shirika hilo, Ronoh anasema baada ya ziara aliyoongoza katika kaunti mbalimbali na maghala ya NCPB, imebainika kuwa aina ya mbolea ya NPK iliyotengenezwa na kampuni ya Ken Chemical huenda haijatimiza viwango vya ubora. Ronoh ameelekeza NCPB isitishe usambazwaji wa mbolea hiyo kwa wakulima, kisha ifanye uchunguzi kubaini ubora wa mbolea hiyo kabla ya kurejeshwa kwa mpango wa serikali wa mbolea ya ruzuku. Ronoh ameonya kuwa ikiwa mbolea hiyo itabainika kuwa haijatimiza viwango vinavyohitajika, kampuni ya Ken Chemical itaadhibiwa na itagharamia hasara hiyo. Barua ya katibu huyo inajiri siku moja tu baada ya waziri wa kilimo Mithika Linturi kuitetea serikali akisema hakuna mbolea yoyote inayosambazwa chini ya mpango wa ruzuku ambayo ina dosari.